Yes.
Sawa, kwa nini hujataka watu watoe michango kwenye harusi yako?
Yeah.
Nataka waje tu na kadi na vitu kama hivyo.
Sitaki masemango. Nimeamua tu kwamba watu waje wafurahi, si shughuli yangu bwana. Watu waje wafurahi, wa enjoy, nataka zawadi tu. Mtu afurahie kuniletea zawadi, nisimsumbue sana mchango. Najua ukianza mambo ya simu, nazijua zile simu za michango. Ataanza hata huenda na jambo langu zuri nataka nimwambie, sio nataka mchango. Ataanza kuogopa kupokea simu yangu. Kwamba Shisha nataka hela hii simu ya mchango, mimi sitaki hizo shida. Kwa hiyo nataka niwaalike watu waje kula kwenye shughuli yangu, wavae apendeze, kikubwa apendeze, afu waje na zawadi. Mchango sitaki. Yes.
Sijamwona kaka yako Baba Levo.
Baba Levo atakuwa kwenye shughuli zake. Si unajua katoa ngoma leo. Kwa hiyo anaweza akawa yuko busy na kwenye kusambaza kazi zake.
Hivi utapelekea mchele?
Lazima huko hapo nitampelekea mke wake Salma. Yes.
Sawa, na pengine labda msimamizi kabisa wa harusi yako ni nani ambaye umemchagua rasmi kabisa?
Wa harusi yangu kabisa.
Yaani reception yako.
Ndio reception yangu Zamaradi Mketema. Yeah.
Kwa nini Zamaradi?
Ni dada yangu ambaye nimeishi naye vizuri, ananielewa. Hata nikiwa nataka kufanya jambo langu ananiambia usifanye. Yaani kifupi ananipa mawazo mazuri. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye atakusaidia. Mtaendana naye sawa. Kwa hata kama kuna wakati nikikwama naweza kumpigia Babu Tale, kuna jambo langu halijakaa vizuri na Babu Tale pia anahusika. Si umenielewa? Yaani watu wengi ambao nawaheshimu. Yes.
Sawa, tumeona una tease kuhusiana na utaingia na ndege kwenye harusi yako na nini. Ulikuwa unatania au ulikuwa serious?
Niko kwenye mipango. Niko kwenye mipango ikiwezekana. Sometimes jokes. Kwani ndege haiwezekani? Haiwezekani? Si inawezekana? Ni kulipa tu.
Basi sawa, Shilole.
Asante, nashukuru sana.
Shukrani nyingi sana jamani, nawashukuru wote, media zote mlizofika hapa, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Insha Allah mjawahi kuniangusha kwenye shughuli yangu yote nikiwaita. Tunzeni kamera zenu vizuri kwa ajili ya tukio zima la tarehe 19, maana tutashuka na Air Tanzania mpaka Ukumbini. Hey, it is possible. Kila kitu kinawezekana. Au Rehema unasemaje? Tukanunue bahari ya Hindi?
Nipe pilipili yangu.
Tuihamishe.
Pilipili.
Eh? Pilipili, sheta si usubiri. Jamani leteni sheta pilipili mbili za Shishchile.
Asante sana. Hela hujalipa bado. Hela.
Atatoa sheta, acha wasiana.
Hebu waambie hawa watu Shilole nake da harusi ipo au ndo tushamaliza hapa na Kolie?
Muulize.
Eh?
Tarehe 19 wewe utaona kadi yako kama ulivyopigiwa hapa.
Basi hataki milioni 2 nilompa Shilole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sheta, mimi umenipa hela wewe? Sheta lini umenipa hela? Sheta akikupa 10,000 atakusimanga, dunia itasimama. Sheta umenipa hela mimi wewe?
Milioni 2 ya mchango.
Lini? Sheta nilikupigia simu ukaniambia Shishi niko kwenye kikao. Mpaka saa hizi upo kwenye kikao.
Basi inshallah moja itapatikana.
Milioni 1. Jamani Sheta kaahidi milioni 1. Nitakusimanga Sheta. Jamani hapa sio sehemu ya kukusanyia michango, lakini nataka niwaambieni ukweli. Harusi yangu sihitaji mchango wa mtu. Harusi mtu atapewa kadi, atakuja kuhudhuria sherehe yangu mimi na mume wangu. Au mume wangu una cha kusema? Unataka kuongea chochote? Mtu atakayetaka mchango anipe tu, au zawadi anipe tu, lakini sitaki kukuforce. Ana mchelewi. Lakini najua mzee wangu hapa, mzee Michuzi, kwa sababu mimi ni mwanae amenilea, atatoa mchango. Jamaa, au baba unasemaje? Ataita zawadi. Baba ashindwi kuleta benzi, ashindwi kabisa. Hataweza. Simple, tutakupa kazi ya kupokea wageni waalikwa. Kuona watu wanaachana. Sometimes it's happen. Jamani watu wengi wapo, wengine kama nitakuwa na wasahau kuwataja mtanisahau, lakini nishukuru sana kumuona baba yangu mzee wetu mkubwa mkongwe sana katika media, mzee Michuzi. Najua wengi wanasema Michuzi nani? Mzee wetu Michuzi huyu hapa. Jamani tunakushukuru sana, makofi kwake jamani, kwa mzee mkongwe huyu. Sky nakushukuru sana shoga yangu, tumetoka mbali. Cheza. Cheza, hii ni futari mzee wangu.
Jamani, nashukuru sana watu mko wengi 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 wengi, wengine nashindwa kuwaona, lakini nashukuru sana kwa kufika kwenu hapa kuniheshimu. Zai, Rukia, wote jamani, Mezi Gram, sijui nisemeje, yani all the best wote ambao mmefika hapa, Team Shishi wote nashukuru kwa kuwaona. Anyway, this is my husband. Mume wangu ananifanya nakuwa na furaha muda wote, na anapenda sana kula pilau, na haswa nikimpikia pilau kutoka mchele wa Korea, nikitumia mafuta ya Korea, mchele wa Korea, basi lazima sio ameanza kunenepa. Shida nini? Mapenzi ya watu yanakuhusu nini? Si uoe. Watu tuna raha kwa sababu mwenzio nimeolewa, kwanza ndo kwanza ndoa mpya. Kuna mtu kashika mic yangu. Mic. Jamani, nashukuru sana. Narudia tena, mchele ukihitaji unapatikana hapa hapa, mchele wa Korea. Huu ni tofauti na michele yote ambayo unaijua barabarani guys. To be honest, mchele wa Korea ni nambari 1 Tanzania. Nitawatajia bei baadaye, lakini tuna kuanzia kilo 1 kwenye package yetu ambayo nitakayopaini mtaiona. Kilo 5, kilo 2 mpaka kilo 25 zipo. Kwa hivyo nataka niwaambie kitu kimoja. Lipendezeshe sufuria lako kwa kupikia mchele wa Korea. Sawa guys? Jamani, naomba sasa nianze kugawa zile zawadi kwa watu maalum.